Mwita Samuel Eto'o Fils, chifu wa CAF Bullom na kivuli cha George Weah. Stori ya mwana Afrika George Weah iliandikwa pale Giardino Rota jijini Milan usiku ule wa Januari 8, 1995. Wakati huo Afrika nzima kwa matambiko na mapambio tulijiunga kumwombea. Hatimaye dibaji yake imeandikwa kwa wino wa dhahabu mioni mwetu. Miaka miwili baada ya storia ile, kulikuwa na stori ya mtoto kutoka Douala, mji mkubwa wa bandari, mji mkuu wa kibiashara na uchumi wa Cameroon unategemea eneo hilo. Nchi tano, Gabon, Congo, Central Africa, Chadi na Guinea wanapategemea hapo. Ndio mitaa hiyo inamwaga mwana Afrika Samuel Eto'o akisafiri kwa maili 2692 mpaka Madrid, Spain. Eto'o kijana mdogo tu akienda kuianza safari ya kurithi mikoba ya George Weah akiwa na miaka 16 tu, mhitimu wa Kanji Sport Academy. Ndoto ya mtoto wa Afrika haikutimia pale Los Blancos. Kipindi hicho wanaanza sera yao ya Galactico. Hakuonekana kama ni jina kubwa, hivyo 2002 alienda kwa mkopo wa Real Mallorca na baadaye kuuzwa jumla. Waafrika tupo naye huko Ulaya, ila malaika na mizimu ya mababu ipo naye. Kila mtu anaikumbuka miguu ya Eto'o pale Sydney kwenye Olimpiki ya mwaka 2000. Analiongoza jeshi la Simba wasiofungika, anazikata na kuziunga kamba atakavyo, anaipa Kamerun ubingwa na wanavaa medali ya dhahabu. Mwaka 2000 anachukua tuzo ya mchezaji bora kijana Afrika akiwa na miaka 19. Hii ilikuwa bado haitoshi. 2003 kwenye ardhi ya Ufaransa ni yeye tena na jeshi la Simba wasiofungika. Tunaikumbuka ile chuma yake pale anawatoa Brazil kombe la mabara. Kila mtu aliona sasa hadithi ya Weah inarudi tena. Alichukua tuzo ya mchezaji bora Afrika. Madrid na Barcelona walipigana vikumbo kunasa saini yake, ila mwaka 2004 akaelekea Nou Camp kwao Barcelona. Aliweka kamba 130 kwenye mechi 199, La Liga 3, UEFA 2, na akitupia kila fainali aliyocheza. Hata ile ya Arsenal napo alitupia. Wazee wa mila Cameroon walishika maji, walifanya kila mila ili mtoto wao abebe tuzo ya FIFA pale Zurich Opera Uswisi 2005. Lakini bado haikuwa bahati yetu, bado ndoto yetu ya Afrika haikutimia. Alibeba Gaucho ile tuzo na tuliendelea kuumia sana. Wakati amestaafu soka pale Sierra Leone walimpokea kwa shangwe, wakampa kiti cha uchifu kwa heshima ya jina la Afrika Ulaya. Ni kiongozi wa himaya ya CAF Bullom. Ukiachana vile vilabu vya Spain, Eto'o alichezea pia Inter Milan, Anzhi Makhachkala na Chelsea the Blues. Kwa mapenzi ya soka, Eto'o bado anaendelea kuishi ndani ya soka, kwani kwa sasa ni rais wa chama cha soka nchini kwao Cameroon, huku akiwa na malengo kibao ya kulisaidia taifa hilo upande wa soka. Nadhani anataka kuirudisha ile Cameroon aliyokuwa akichezea yeye. Swali, je, ataweza? Mimi sina jibu. Huyo ndio Samuel Eto'o Fils.